Kweli katika hili ambalo limetokea, nimekubali kwamba kwa kweli siku ngumu katika maisha zipo, lakini hazidumu. Na aibu na utafutaji havikai nyumba moja. Hii mambo ya watanionaje imewalaza wengi sana njaa, lakini unapopata nafasi ya kujaribu kwenye kila unachoona kwamba unaweza ukakifanya, Mungu naye anaweza akaweka mkono wake. Ndugu zangu Waislamu wana msimamo mmoja, wanasema mguu unaotoka Mtume tayari ameshauombea. Umeona mguu unaotoka. Lakini pia sehemu nyingine katika maandiko ya dini anasema usingizi au kulala ndio kunaleta umaskini, lakini unapotoka ukaenda kutafuta, kuna nafasi nzuri sana ya kuweza kufanikiwa. Kiupekee mimi nimekuwepo katika, nimeenda kwenye loji nyingi kwa kazi zangu za UMC. Sasa mimi unajua ni MC ambaye nimezunguka wilaya zote, mikoa yote. Ndo sababu ya kupewa MC wa taifa. Kabla sasa hivi sijawa MC wa kimataifa na kuona mataifa yanafunguka kwa ajili yangu. Nimeenda kwenye loji nyingi, nimegundua vitu tofauti tofauti. Ndio maana nilipopita hapa nimeangalia. Kwanza nimekuta loji nyingi vyumba vidogo sana. Yaani chumba kwenye chumba pale hata kama umeenda uko na mwenzako, yaani jinsi ya kwenda maana unapita unajibana bana kuchu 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 ndio mnakaa pale. Yaani chumba ni kitanda tu, lakini nasema sio hapa. Hapa chumba ni kikubwa. Yaani ukaja na bibi wako mnaweza hata mkafanya kutupiana mito hivi. Mnafanya kucheza rede kidogo. Yaani sehemu iko vizuri, mnafanya kurushiana safi kwa sababu vyumba ni vikubwa. Lakini pia nimependa mataulo makubwa na yanatosha. Sehemu nyingine unajua unakuta kitaulo kwanza kimekakamaa. Alafu taulo jeupe kiliangalia hivi kama rangi ya kitunguu saumu hivi. Lakini hapa mataulo makubwa, mataulo mazuri, mataulo safi. Ukiangalia hata kitandani mashuka meupe, mashuka mazuri ambayo yanaendana na hali ambayo tunayo. AC ipo imetulia. Sio mambo yale ya kuwa na feni. Unajua yale mafeni yale unasikia kupu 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 kupu. Alafu feni lenyewe bila maelezo yote feni linaanza kupunguza mwendo puku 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 puku. Unataka wapigie simu mapokezi, unasikia linaongeza tiki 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 tiki. Yaani umelala ile feni kama pikipiki, kama uko pikipiki au bodaboda. Lakini hapa nimependa kwa sababu hilo wameliangalia liko vizuri. Umeona AC ipo safi, mazingira mazuri, usafi ni mkubwa, na ndio sehemu ambayo mtu anayekuja, mteja hapa ameangaliwa kuhakikisha kwamba huduma zote anazipata vizuri. Hamna kwamba eti upo hapa umpigie simu wa miamala ya kipesa atoke mbali. Hapana, ni nje tu. Au umefika hapa unataka pia uende saluni, tutaki uende mbali, tumekuwekea nje tu. Au chakula uanze kumpigia boda wangu niletee mishikaki miwili. Sehemu za chakula pia ziko hapa vizuri. Kwa hivyo huduma zote muhimu kwa ajili yako zimesogezwa karibu na wewe. Hii ndio Wasafi Lodge ambayo
Mimi kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kufika sehemu hii, pia kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kuweza kufikisha jambo hili mbali zaidi. Mimi katika swala hili la uwekezaji, hii Wasafi Lodge ni moja ya project hii yangu ambayo ni chache, ila hapo mbeleni Mungu akizidi kutupa nafasi tutazidi kuona project nyingi zaidi na zaidi. Tuna project ya apartment, tuna project kubwa kabisa ya hoteli, tuna project kubwa kabisa ya Wasafi Bar and Lounge. Kwa hiyo tuzidi kuwa tayari kupokea project hizi. Mungu azidi kutupa nafasi ya uhai tuweze kuzishuhudia project hizi ambazo zinakuja mbele yetu. Niwashukuru sana, nimshukuru pia MC Pilipili kwa kuweza kujumuika leo hii katika swala hili la kuwa balozi wa Wasafi Lodge. Ni jambo kubwa sana kwake na kwetu pia sisi kama Wasafi Lodge.
Wasafi Lodge ipo eneo la Swaswa Mnarani, ni barabarani kabisa, lakini naweza nikasema ipo mjini kabisa kwa sababu tupo jirani na eneo la waziri, ofisi za waziri mkuu. Kwa hiyo ukiwa unatoka mjini unapokuja eneo la Swaswa ni hapa katikati, barabarani kabisa. Loji yetu ni kubwa na inaonekana kiurahisi. Sasa kwa nini tumekuwa na mgeni MC Pilipili? Tunafahamu MC Pilipili Ni maarufu sana, lakini sio umaarufu tu, ni mkazi wa Swaswa ambapo ndio Wasafi Lodge ilipo. Kwa hiyo tumeona tumtumie yeye kama balozi ambaye ataifanya Wasafi Lodge ifahamike zaidi ndani na nje ya nchi, kwa sababu tumejikita kutoa huduma kwa wageni wa ndani na wageni wa nje. Tunakumbuka MC Pilipili hata siku za karibuni amekuwa amepewa kiatu cha, ana kiatu cha dhahabu, kwa maana ya amekuwa akitrendi sana siku za karibuni. Kwa hiyo pia tumeona tutumie hiyo fursa na sisi kama Wasafi Lodge aweze kuinadi Wasafi Lodge iweze kupata wageni wa ndani na nje.